MCL Digital.
Ni Jumaa nyingine tena, mtazamaji wa MCL Digital, tunakutana kwenye kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu ambaye niko naye hapa studio ni Thomas Ngitu. Habari kubwa ambazo tumekusanyia ni kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utapigwa leo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia tutaangalia michezo ambayo itaendelea kesho Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga watacheza, Azam watacheza. Yanga atacheza dhidi ya Ruvu Shooting, lakini Azam wao watakuwa na kibarua kizito mbele ya KMC.
Ya Ruvu Shooting. KMC.
Kwa kuanza Ngitu, tuzungumzie mchezo wa leo.
Yeah.
Kwa kuangalia namna ambavyo Simba amekuwa akipata matokeo kwenye michezo iliyopita, tutegemee kuona mabadiliko ya kiuchezaji kwenye kikosi cha Simba kwenye mchezo wa leo.
Kwa mara ya mwisho ambapo nimemsikiliza kocha wa Simba Seven anasema na alikiri kabisa kwamba timu yake imekuwa ikipata magoli dakika za mwisho, na ni jambo ambalo anaenda kulifanyia kazi, kama yeye nikimnukuu kwamba anasema kwamba anaenda kufanyia kazi kuweza kufunga dakika za mwisho. Na ukiangalia kwamba ana striking force nzuri, ana mtu kama Meddie Kagere ambaye ndio top scorer mpaka hivi sasa katika ligi yetu, lakini bado amekuwa akihangaika. Na ukiangalia Simba ni timu ambayo imekamilika kila idara, yani ukiangalia katika nafasi ya kiungo, washambuliaji, lakini still sasa hivi tangu amekuja Seven wamekuwa wakihangaika kupata matokeo. Kwa hiyo tutarajie kuona katika mchezo huu mabadiliko kama yeye mwenyewe ambavyo anavyodai, na taarifa zingine zinasema kwamba alishaitwa juzi sijui jana kwenye kikao chake kwamba anahojiwa kwamba watu wa bodi ya Simba hawaridhishwi na mwenendo wa timu jinsi unavyoenda. Kwa hiyo natarajia kuona mabadiliko katika mchezo wa leo.
Uwezekano wa JKT Tanzania kuisupply Simba kwa maana ya kuifunga.
Bahati nzuri nilikuwepo katika mechi ya mwisho ya JKT Tanzania wakicheza na Coastal Union. Nimeona namna ambavyo JKT Tanzania wanacheza wakiwa chini ya kocha Abdalla Mohamed Bares. Ni timu nzuri. JKT ni timu nzuri kwa sababu haina pressure, ni timu ambayo haihitaji ubingwa bali inahitaji kusalia katika ligi kuu kwa sababu ni timu ya taasisi. Kwa hiyo naamini kabisa katika mchezo huu, kwa namna ambavyo nimeona mchezo wa mwisho na JKT na Coastal Union, I mean, ni timu ambayo ina possess mpira, ni timu ambayo inacheza mpira. Kwa hiyo mechi ya leo tuitarajia kuwa ni mechi ya kuvutia kwa pande zote mbili.
Kumekuwa na changamoto niseme hivyo Tom, kwa upande wa waamuzi wamekuwa wakifanya makosa ya aina moja ambao wamekuwa wakijirudia.
Yeah.
Ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Namungo ambao uliisha Simba, kuna matukio tata ilitokea pale, na hata kwenye mchezo uliopita wa Simba na kwenyewe
Yeah. Zidi ya Polisi Tanzania.
kulikuwa na tukio tata.
Yeah.
Sasa kwenye mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania tutarajie kuona aina ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwenye michezo iliyopita, hususan ambayo imekuwa ikihusu Simba.
Naweza nikasema kwamba waamuzi nao wapo katika pressure kipindi hiki, kwa sababu kila mmoja anawaangalia. Inawezekana likawa kosa dogo mtu akalichukulia kubwa kwa sababu na haya mwanzo ambayo yashatokea, lakini makosa kwa nini ni yale yale? Inabidi pia watu waanze kujiuliza, je, hawa waamuzi wanapata pesa mishahara kwa wakati? Hawa waamuzi wanapewa labda posho zao zile kwa wakati? Kama makosa ni yale yanafanana, unajua kwamba hawa nao ni binadamu. Sisemi au simaanishi moja kwa moja kwamba labda kuna kitu kinakuwa kinazunguka anapewa nyuma ya kazi yake, lakini kama umpatii mtu mahitaji yake muhimu, vitu kama hivi vinaweza vikatokea. Kwa hiyo tusiwalaumu mtu moja kwa moja waamuzi. Je, haki zao za msingi wanazipata? Vitu kama hivyo.
Mtazamaji wa MCL Digital, michezo ni mingi ambayo itapigwa hapo kesho, lakini kwa haraka haraka ni kupitisha Alliance watacheza dhidi ya Mbao JK, Tanzania Prisons wao wataikaribisha Mbeya City. Ndanda wakiwa kwao kule Mtwara watacheza dhidi ya Namungo. Coastal Union wao watakuwa na kibarua kizito mbele ya Polisi Tanzania. Kagera Sugar watacheza na Biashara United. Singida United wao watacheza dhidi ya Mwadui. Lipuli dhidi Mtibwa dhidi ya Lipuli, Azam dhidi ya KMC. Pia mchezo wa mwisho utakuwa kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Tuanze Tom na mchezo wa Azam ambao umeonekana kuwa kwenye kiwango kizuri, takriban michezo sita wamepata alama, japo mchezo wa mwisho walibana mbavu kwa kutoka sare. Mchezo huu unautazamaje?
Yeah, Azam kwa mwezi Januari naweza kusema ni timu ambayo bora katika mechi zake 5 wameshinda mechi 4 na kutoka sare 1, na katika mwezi huu Februari wameanza na sare 2, sare 1 dhidi ya Mbeya City na sare 1 hii ya juzi dhidi ya Tanzania Prison ambapo Prison wamechomoa dakika ya 90 plus. Nikiangalia Azam ikiwa chini ya Alistika Cioaba imezidi kuwa bora kwa sababu mpaka hivi sasa inashika nafasi ya pili ikiwa na pointi 38, Yanga akiwafuatia wakishika nafasi tatu, Yanga akiwa na pointi 34. So far Azam anahitaji ushindi katika mchezo huu kwa sababu Azam wanacheza saa 10. Kwa hiyo kama wakipata ushindi na wakasogea mbele, watakuwa wanaongeza gap, wanasubiria mechi ya saa 1 ya Yanga na Ruvu Shooting. Azam wanahitaji ushindi kujihakikishia nafasi ya pili kwa sababu tunaona Yanga nao katika mechi zao mfululizo wanashinda hivi sasa, lakini Azam ameshatoka sare mbili. So hii ni game ya tatu kwa mwezi Februari kwa upande wa Aristica Cioaba wa Azam, anahitaji ushindi ili kuongeza gap kati yake na Yanga.
KMC umeonekana kumtegemea Sadala kwenye idara ya washambuliaji licha ya kuwa mchezaji huyo tulizoea kumuona akicheza kama beki wa kati.
Yeah.
Unafikiri anaweza kafua dafu mbele ya ukuta wa Azam?
Ukiangalia Azam katika safu yake ya ulinzi ina mabeki ambao wako vizuri, na ukiangalia kama hivi sasa amesharejea mtu kama Agrey Morris ambaye alikuwa katika mchezo wa Tanzania Prison, na Agrey Morris na Yakubu Mohamed wakicheza wanakuwa na pattern nzuri kuliko hata ile ya Daniel Amo, kwa sababu hao wote ni watu ambao ni wakongwe, ni watu wanaocheza kwa kuelewana, maelekezo yao naona kabisa ni ya kiutu uzima, tofauti akiwepo Dani pamoja na Yakubu. Kwa hiyo sitarajii kumuona Sadala akitamba mbele ya ukuta wa Azam kwa sababu hawa ni watu ambao wanatumia nguvu pamoja na akili, na Sadala ni mchezaji chipukizi ambaye kwanza amebadilishwa nafasi kutoka nafasi ya beki kuja kucheza kama mshambuliaji. So far anafunga, lakini atakuwa na changamoto kubwa. Na jambo zuri ni kwamba nimeona kwa upande wa KMC Chazi Lamfia tayari ameshaanza kuwa fit, na hata katika mechi ya mwisho ile alishinda kule Samora. Kwa hiyo tutarajie kitu kizuri kutoka katika nafasi ya beki ya Azam pamoja na washambuliaji. Kama Ilanfya yupo pamoja na Sadala Lipangile yupo, kutakuwa na kitu, kutakuwa na msuguano pale.
Tathmini yako Tom kwa upande wa mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Yanga wana kumbukumbu ya kupoteza kwenye raundi ya kwanza.
Mechi ya kwanza. Naweza nikasema kwamba ni kweli walipoteza katika raundi ya kwanza, lakini hivi sasa Yanga tumeiona kwamba cha kwanza mwamko kwa mashabiki wao, kushinda kwao mfululizo, mashabiki wameamka. Mashabiki ni mchezaji wa 12. Yanga mzunguko wa kwanza ilikopo Yanga ile mtu hata uwanjani haendi, kwa sababu Yanga ilikuwa haina mvuto. Lakini viongozi hivi sasa wamejaribu kuitengeneza timu ambayo yani shabiki anavutiwa kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yake, na tumeona Yanga inapata matokeo mechi mbili au tatu mfululizo. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni kitu kizuri, na ukiangalia timu kama Ruvu Shooting yani inapata matokeo kwa kusuasua. Kwa hiyo Yanga wanaitaka nafasi ya pili. Kwa hiyo hii mechi itakuwa nzuri, na advantage nyingine ni kwamba nimeona mechi inachezwa usiku, japo ni mechi ya Ruvu Shooting lakini inachezwa usiku. So naweza nikasema kwamba Yanga ndo wako nyumbani. Kwa advantage ya kwanza kwa Yanga ni kwamba wanacheza mechi ya ugenini wakiwa nyumbani, uwanja wako nyumbani na hata muda wako nyumbani, kwa sababu Ruvu Shooting katika mechi labda mbili tu ndo anacheza usiku, ila mechi zilizobaki zote wanacheza mchana.
Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapa tunafikia tamati, lakini nikupe hii, nikuache na hii. Baada ya miaka 10, hii ni kwa mara ya kwanza timu za FC Barcelona na Real Madrid zote kwa pamoja zinashindwa kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la Copa del Rey. Jana tuliona namna ambavyo Atletico Bilbao wakisurprise Barcelona kwa kuifunga bao 1-0. Kwa niaba ya Thomas Ngitu, mimi naitwa Elia Solomon, niseme chao.
Subscribe MCL Digital.